Still yani unaona kabisa ushitani anataka kuna something. Yani ni shetani ambaye ikaja yani yani yupo yani kadhamiria, ana hiyo nia ya kudidimiza career yangu. Nao wamegoma kufanya hivyo. So maana yake ni nini? Hata labda wewe nikuulize, maana yao ni nini? Platform zangu nazing'ang'ania. Mimi nataka ku yeah, yani maana yake ni ana labda yani kuna vitu vingi unajua mtu lazima ujifikirie nini shida, yani nini tatizo, huyu mama anafanya hivi afu tayari mbona akashapata hela huyu? Yani shida ni nini huyu? Anafanya hivi, yani tatizo ni nini? Wapi ambako yani nilimuingilia sana? Basi waachie jina langu lisitumike kwenye vitu vyao. Mkorofi, Baraka hana nidhamu, Baraka, hivyo ndo vitu ambavyo walifocus sana kuvipromote kudidimiza career yangu. Kikwazo chochote kinachotokeaga wanavyoona misukosuko ya career yangu, Seven Mosha. Ni ushindane na mimi, unashindana na hawa tu ambaye utapewa pigo kubwa tu, utakuja kujuta baadaye. Achana na jina langu. So unafanya kazi, kuna ma stress ya nyimbo yangu, nyimbo nitatoa lini? Unapangiwa nyimbo kutoa mara moja kwa mwaka, na kati una nyimbo karibia 10 ndani. Yani nitaonekana jeuri, nitaonekana mshenzi, nitaonekana kwa mtu yoyote, lakini nitamwattack mpaka nakufa nitakapopata haki yangu. Wamenisaini kuua career yangu, wamenisaini kunifikisha kwenye malengo yangu, wamenisaini sikuelewa nini maana yao. Source kubwa na tatizo kubwa kwenye career yangu ni Seven Mosha. YouTube zangu sio hiyo tu, kuna hata ile ya Vevo, Baraka and Alikiba Vevo. Sijawahi kuchukua hata shilingi 5. Ni unamuonea Alikiba. Alikiba hajahusika kabisa kwenye, wanajua kila kitu, wanajua ushenzi wote wa hii game, namna ya kuumiza mtu, yani everything wanajua bro. Tatizo kubwa na source kubwa ya Baraka kuingia kwenye tatizo lolote mimi ni Seven Mosha. Yeye ndo kaonyesha kabisa dhahiri kwamba mimi amepania, yani kadhamiria kwamba tupoteze Baraka, tuondoe Baraka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.